Fahamu? Nataka ukimaliza ukifanya mambo ya graduation, nataka nikupatie connection ya kufanya na watu wa Citizen TV kazi.
Jennifer namjua, ni mama yangu, ni dada ya mama yangu. Lakini siamini kama Auntie Jennifer anaweza akafanya unyama kama huo. Kwa sababu kwa nini afanye hivyo? Kwa nini aone tukiteseka? Kwenyu nyinyi ni wachawi mama?
Hapana, sisi hatujakuwa wachawi.
Na Jennifer ni dada yako, alitoa wapi uchawi? Sisi hatukwangi wachawi. Kwani shosho alikuwa mchawi? Ndio maana Jennifer alitoa wapi uchawi?
Hiyo uchawi ya Jennifer ni ya kununua, sisi hatukuzaliwa na uchawi. Jennifer alinunua, kule inanunuangwa.
Kwamba nataka mkae chini na mzee msameane na mwanze kujenga familia. So far mambo imefika namna gani? Sababu mimi natakanga mahali natoka ni make sure kwamba kila kitu kiko sawa.
Uko poa? Poa. Wewe unakaa mrembo, niko poa kabisa.
How are you, babe? How have you been?
Niko poa.
How have you been?
I'm fine.
Kama nakucheza ama we kama unanicheza. I know you can't do that, but I just want to be sure that we are good.
So
We need to talk, we have fun, at least twende home. How is the baby?
Mtoto ako poa.
Mbona hujakuja na yeye?
Leo ni siku ya shule ili
Hi guys, is your girl here, Jacqueline. Don't forget to like, comment, share and subscribe on my YouTube channel on Jacklynn Family TV. Ya venye daktari alikuwa ametuangiza tukae chini aweze kuzungumza kwa undani na hii familia. Sasa tumeshatulia, naweza mpea kiongei ama unaweza ita aje venye tu utaielewa, aweze kuongelesha hii familia pia nasi tuweze kusikiliza kenye anaenda kuambia.
Sawa sawa. Unajua mimi nikikujanga sehemu kitu ambacho mimi huwa nafanya ni kwamba lazima nihakikishe nikitoka kwa boma kila kitu kiwe kimekamilika. Na mama sahi sasa amekuwa mama yangu, amekuwa rafiki yangu, amekuwa mtu wangu wa karibu, na wakati wowote mimi nikihitaji kuja kwa hii boma siwezi omba ruhusa. Sababu ameshanipatia okay, ameniambia daktari, wakati wowote ukihitaji kuja kutembea pande hii wewe kuja utembee, sababu sasa ameniambia kwamba ameniachia boma. Mimi nifanye venye nataka, cha muhimu kwamba boma iweze kukamilika. Jambo la pili, nataka kijana, ulikuwa umenieleza kwamba kuna mambo ulikuwa umeniguzia shule kidogo, kaniambia kwamba sijui kilifika wakati ya nini nini nafanyika. Nieleze sasa kwa kina, sababu nataka nimalizana nyinyi ndio sasa niweze kushughulika na mama pia kwa upande wa mama.
Daktari, kwanza nimefurahi sana umekuja nyumbani na najua venye umekuja mambo itakuwa salama. Mi kutoka niingie shuleni mambo itakuwa rahisi kwangu. Ya, inafika ni siku ya kufanya mtihani, mara unapata nimepoteza school ID yangu, so inakuwa siwezi fanya hiyo mtihani. Mara ingine unapata pia nimekuwa mgonjwa na hiyo siku zingine nimekuwa salama, but ikifika hiyo siku ya mtihani ndio napata tu ugonjwa ghafla. Na after mtihani nitarudi poa, ugonjwa inapotea hadi nashindwa. Nikienda kwa madaktari naambiwa kuna ugonjwa inapatikana, naambiwa niko sawa, lakini bado niko na ugonjwa kwa mwili wangu. Pia nimekuwa nikipatana na mambo mingi sana. Kila siku shuleni ni masaibu, mara karo yangu ijakuwa nalipa karo ireflect upande wa ofisi. Nimekuwa nikifukuzwa nyumbani hadi sipati muda mzuri wa kusoma. Ya, maisha yangu ya shuleni imekuwa magumu sana daktari. Na venye umekuja nyumbani najua umetumwa. Ya, na najua mambo itakuwa mzuri. Ikifika hadi ni attachment, naenda nafanya attachment, nikifanya wiki 2 Navutwa, naambiwa sifanyi kazi vizuri daktari. Yaani maisha yangu imekuwa na masaibu sana. Na vile ambavyo umekuja, natumai umekuja na dawa. Naam, na naaminia mambo itakuwa mzuri.
Sawa sawa. Sasa na vile nilikuwa nimewaeleza kwamba ikifika siku ya graduation mnaweza kuniita. Unajua hii channel ambayo inaitwa Citizen TV, unaifahamu?
Naam, Citizen.
Nataka ukimaliza ukifanya mambo ya graduation, nataka nikupatie connection ya kufanya na watu wa Citizen TV kazi.
Itakuwa ndashukuru sana kwa sababu hapo nitakuwa na chance ya kuendeleza kusaidia familia yangu na nitafanya kazi vizuri sana. Nitashukuru sana kwa hiyo nafasi.
Sawa sawa, nimeshukuru mama. Wakati kijana ameeleza masaibu yake vile anapitia akiwa shule, anasema kwamba wakati nafika wakati ya mtihani unapata kwamba amegonjeka. Ikifika wakati ambao mtihani imeisha anarudi sawa. Akitafuta ile attachment kidogo ambayo ameitiwa sehemu, anaambiwa baada ya siku mbili tatu, anaambiwa sasa wewe hatuone kitu ambayo unafanya hapa, weza kuondoka. Wewe wakati huu ni kijana wako ambaye ni ndio kifunga mimba, wakati alikuwa anakuelezea maneno, wewe kama mama ulikuwa na feel namna gani ama ulikuwa unaichukulia vipi?
Mimi mtoto anakuja ananieleza, lakini nakuwa nasikia kichwa yangu mzito kabisa, kwa vile kijana yangu ni anapenda kusoma, lakini kusoma hawezi. Mara hakuna school fees, mara hakuna nini, mara akienda kukalia mtihani tena anaambiwa asifanye vile ililipwa. Mara akienda anaenda leo fare inakosa, mara huko kwa nyumba inakosa kitu ya kulipa. Ikilipwa mwezi huu mwezi ingine hakuna kulipa. Anakuwa kila saa kila saa kila saa matatizo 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 iishi. Ndio sasa nikafikiria kutafuta daktari na nikapata. Na amekuja nyumba yangu, nafikiria sasa itaendelea vizuri kulingana na mahali nimetoka kwa shida. Shida inaisha na mimi narudishia Mungu asanti kusema Mungu, najua mambo yetu vile tumetoka, na umeona utusaidie, na haki umetusaidia, na haki mimi nasema Mungu asimame imara. Mungu apatiwe sifa.
Amen.
Amen.
Mama, huyu mama ambaye anaitwa Jennifer, je, unamfahamu?
Jennifer namfahamu kama dada yangu, lakini mimi sijui kama huyu hawezi kuleta kitu kibaya kwa mboma, kwa vile yeye ni dada yangu kabisa.
Sasa nikikwambia kwamba Jennifer ndiye ameharibu hii boma, ndiye ameharibu hawa watoto, unaweza ukakubaliana na mimi kwa hilo ama bado unakataa?
Bado nakataa. Bado nakataa.
Unamjua Jennifer?
Jennifer namjua, ni mama yangu, ni dada ya mama yangu. Lakini siamini kama Auntie Jennifer anaweza akafanya unyama kama huo. Kwa sababu kwa nini afanye hivyo? Kwa nini aone tukiteseka? Kwani sisi hatufai kukua na maisha mazuri? Anakuja tunamkaribisha, tunampea kila kitu. Hakuna siku ametoka hapa akiwa njaa. Mbona kwani vile tunamsaidia pia anakuwa na wivu mpaka anatuharibu. Yeye ndo tulisikia fununu aliua baba yetu. Alimkosea nini? Anataka sisi wote atupeleke kuzimu ndio afaidike na nini? Ama ndo achukue shamba mama, ama mko na yeye anataka ndo achukue shamba yetu?
Hapana. Hapana.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba hata yeye ndiye aliweza kumaliza mzee.
Yeye ndo aliua baba kwa sababu wakati dada alikufa, mi vile nilienda kwangu niliambiwa na mtu fulani ati unajua huyo kuna mtu anaitwa, hakuniambia jina, lakini vile umekuja kusema ati Jennifer ndio hiyo kitu imerudi normal. Kumaanisha Jennifer ndo anakula hii familia. Sisi hatuna hatia na Jennifer. Hatujui ana nia gani na hii familia yetu. Hatutakuwa tunahangaika sababu ya dada yako. Kwani kwenyu nyinyi ni wachawi mama?
Hapana, sisi hatujakuwa wachawi.
Na Jennifer ni dada yako, alitoa wapi uchawi? Sisi hatukwangi wachawi. Kwani shosho alikuwa mchawi? Ndio maana Jennifer alitoa wapi uchawi?
Hiyo uchawi ya Jennifer ni ya kununua, sisi hatukuzaliwa na uchawi. Jennifer alinunua, kule inanunuangwa.
Sasa msichana, Umesema unaitwa nani?
Naitwa Jane.
Jane, alafu mwingine anaitwa Jennifer. Sasa unaona mamaka alikuita jina ya dadake, na ndio unaona sasa zile vitu ambazo dada ya mama anafanya zinakuaffect wewe mwenyewe. Tukikuja kwa bibi ya Bernard. Mzee wako yuko wapi?
Mzee wangu alikuwa ametoka kidogo. Ameenda sokoni kutafuta vitu kadhaa, lakini atakuja. Ako karibu kukuja, hata nimeongea na yeye ameniambia ako karibu kufika.
Unajua ndio nilikuwa nahitaji kumuona sana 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 na sijamuona pande hii, ndio nimeshangaa kwani alienda sehemu gani?
Ako karibu kufika, nimemuongelesha. Nimempigia simu amesema hayuko mbali.
Okay, sawa sawa. Sasa mama, huyo dadako ambaye anaitwa Jennifer ambaye ndiye ameharibu hii familia, ndiye alikuja akaweka zile dawa pale. Sasa nataka pati ambaye imebaki ni ya kutengeneza hii boma, sababu kuna vitu ambazo ameweza kuweka, nataka nitengeneze nitoe, alafu nikimaliza kutoa zile vitu ye mwenyewe atakuja kuconfess. Najua huwezi amini kwamba yeye ndiye anashughulika na hii maneno, lakini nataka nikimaliza kutengeneza hii boma mwenyewe atakuja ataconfess na atasema kile kitu ambacho alikuwa anafanya. Hata hii statement ambayo msichana wako amemake hapa akasema kwamba yeye hayuko sure kama yeye ndiye alimaliza mzee, lakini atakuja confess kama ni ukweli yeye ndiye alimaliza. Atakuja kwa hii boma na atakimbia kwa hii boma kama siku nzima, atakimbia hii boma siku mzima akiconfess kitu ambacho alikuwa akifanya kwa hii familia. Na unaamini kwamba hata huyu mama ambaye mnaita Jennifer, wakati aliingilia na hii mambo ya uchawi, hata familia yake haiko sawa? Sio watoto wa Jennifer wako sawa?
Hawako sawa. Wanaenda kwa mandoa wanafukuzwa, hawana amani huko. Jennifer mwenyewe magonjwa imemzidi. Hata mzee wake nilisikia juzi ni mgonjwa wa kansa.
Sasa unaona zile vitu ambazo anafanya zimeanza kurudi kwa familia pamoja na yeye mwenyewe kwa zile vitu ambazo anafanya. Unajua ukiwa mbele ya Mwenyezi Mungu na ufanye vitu ambazo zinafaa katika mbele ya Mwenyezi Mungu, hakuna kitu ambazo unaweza fanya kikaweza kufanikiwa. Lakini kama wewe kila siku ni madawa, madawa, madawa pale, sijui kimbia kwa wapi, kimbia kwa huku, mara uko wapi, mara uko wapi, kazi yako ni mizizi, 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 mizizi. Hakuna siku ambayo maisha yake itaweza kunyooka. Nikirudi kwa msichana kidogo kabla niweze kumniachia sasa niweze kutengeneza boma. Msichana, hiyo siku nikitoka hapa, wakati ambao nilikuwa hapa mara ya mwisho niliwaambia kwamba nataka mkae chini na mzee msameane na mwanze kujenga familia. So far mambo imefika namna gani? Sababu mimi natakanga mahali natoka ni make sure kwamba kila kitu kiko sawa.
Mambo iko sawa. Kutoka uende hatujasumbuana, tulielewana, tulikaa chini tukaongea maneno yetu kama familia. Sisi kwa nyumba yetu tuko sawa. But ni ile sasa tulikuwa tunakuhitaji urudi juu ya boma yetu. Lakini sisi upande wetu kama familia iko sawa.
Nilikuwa nimesema kwamba nikikuja nitakuwa natarajia mjukuu. Mambo imefika namna gani?
Tutampata tu bado maneno ni pole pole. Tutampata.
Mambo ni kalaa kalaa. Hivyo ndio wanga mnasema mambo ni kalaa kalaa. Ama namna gani? Sawa sawa, hamna shida. Mimi kitu ya muhimu ambayo nataka kwa hii boma mama, nataka wakati mwingine nikirudi kwa hii boma, mimi vile kitu nasemanga kama nimeenda kutengeneza boma, nataka next nikikuja kwa hii boma, nataka nipate ghorofa imejengwa pale.
Takuta.
Hii boma ni kubwa. Hii boma ni kubwa. Nataka nikuje next time nipate ghorofa pande hii, hizo nyumba za kuwa za ambazo umeweka za ng'ombe pale ziwe zimetengenezwa vizuri. Sawa sawa. Ndio hata mimi mahali naenda najua kwamba kweli nilifanya kazi kwa hiyo boma na wakaridhika. Nikiendelea nikitaka sasa nataka kuingia kwa kazi ya kutengeneza boma. Kama kuna jambo mtaka kuzungumza kabla ni najua sasa nikienda kutengeneza boma nitahitaji tu mama na kama kijana atakuwepo.
Kama kijana atakuwa amefika mzee wako, nitahitaji tu mama na kijana ili niweze kusafisha boma, kila kitu iwe sawa. Alafu sasa ndio niweze kurelease baraka zangu kwa hii boma. Na baraka ambazo naachilia kwa hii boma ni baraka ambazo nimepewa na Mwenyezi Mungu. Sababu mimi kitu ambayo nafanya, chochote ambacho nafanya nimeelekezwa kutoka kwa Mungu. Najua mimi sina zile nguvu ati nitafanya kwa ajili naweza nikafanya. Nafanya kwa sababu nimeelekezwa na Mwenyezi Mungu. Nafikiri kwamba hilo mnalifahamu. Lakini kama kuna mtu ambaye kazi yake ni mizizi, kazi ni kwenda huku, kwenda huku, anajua nani anataka kuharibu mtoto wa fulani, huyu hataki afanikiwe, huyu hataki agraduate, huyu hataki apate mtoto. Hizo vitu wakati zinaanza kukurudia utalia. Utalia usiku na mchana. Zile vitu ambazo unafanyanga watu, unakimbia unachukua nguo ya mtoto ya wenyewe kidogo na rarua. Unakuja hapo unachukua kamchanga, ni namna gani unaenda kuzisanya hii ndio uanza kufanya kazi. Wakati zile vitu zitaanza kukurudia, utalia. Na wakati utakuwa unalia, Mungu atakuwa anakuangalia aseme, ehe, nilikukanya. Sasa ng'ang'ana na hali yako. Na vile nimekueleza mama, hii boma, hii ni boma kubwa. Nataka huu kijana wakati ata graduate, wakati utafanya graduation, nataka within, nitakupatia mwaka mmoja. Nataka uwe unatembea na gari yako. Yes, mahali unaenda unajua kwamba hizi ni baraka za mzee. Sawa sawa? Sawa, sasa nafikiri mimi nimezungumza ya kutosha. Iwapo kama kijana atakuwa amefika, mzee wangu tutaandamana na mama tuweze kutengeneza boma, niweze kuachilia vitu ambazo zimewekwa wekwa hapa, ndio sasa nikienda niache kama baraka ina flow. Sawa sawa. Mama, we ndio mama wa boma. Zungumza kitu kabla tuweze kuenda kusafisha boma.
Mimi kile nasema, umefanya vizuri sana daktari kuja.
Yes.
Nikawa Mungu anakuongoza. Saa ile unakuja hapa, naonanga mengi. Tangu utoke, naona mengi ambao si kufikiria ati nitaiona. Na mimi naona mnafanya kazi na hiyo kazi yenyu iendelee siku mingi. Ikuwe tunaendelea na kuonana. Ni wengi vile huyu anamaliza shule, muendelee na kumsaidia. Hata sasa nauliza, amemaliza hii miezi 3, sasa amefunga miezi 3. Kule ataenda. Kule ataenda. Kama mko na kibarua hivi mnaweza kuenda mumpatie, afanye, atakuwa ni vizuri. Hata kama mnamuita wapi, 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 mtaenda tu na mtasaidiana.
Mimi ndako mali, mimi wakati amefunga hii long holiday,
Amefunga miezi 3.
Naweza nikamconnect mahali kwanza aendeleshe mambo yake ya journalism, au kuwa na anatengeneza habari, anapeleka sehemu namna hiyo, namna hiyo. Na kabla time ya kurudi inabidi wakati nafika kurudi shule, pia atakuwa amepata pata kitu kidogo ambayo inaweza kumsustain hata wakati yako shule.
Haki atakubariki na hata mimi vile nakuombea, hata si ulisikia?
Yes.
Niliona mlifanya kazi. Hiyo siku Mungu ndiye alileta nyinyi hapa.
So guys, venye mmeona, tunangoja Bernard bwanake Bella aweze kufika juu nimesikia hayuko mbali sana, ndio daktari aweze kufanya kazi yake amalize, juu hawezi malizia kama hayuko karibu, mpaka yeye akuwe ndio kila kitu iweze kuenda sambamba. So tukienda kumngoja kwa dakika kidogo tu guys, msisahau kufinya hiyo kengele. Mwenye hajanifollow aweze kunifollow pale, na ulike, ucomment on my videos na ushare pia, na nitashukuru sana, na Mungu atawabariki sana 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 guys. Bye.